Karibu Tuzo Online.
Baada ya mnyama kuibuka na ushindi dhidi ya Wananchi hapo jana, imemfanya kuwa timu ya tatu ambayo ilifanikiwa kumfunga Nabi toka ajiunge na Yanga mabao 2-0 na kuibuka na ushindi. Timu zingine ambazo zilifanikiwa kufanya hivyo ni timu ya US Monastir ya kule Tunisia, lakini pia Vipers kwenye kilele cha siku ya Mwananchi, na jana mnyama kamfunga Mwananchi mabao 2-0. Karibu sana, hii ni Tuzo Online. Kama bado huja subscribe, nikumbushe kusubscribe. Mimi ni Zamoni Mbwale, na baada ya mchezo ule leo tunapata madini na nondo tamu kutoka kwa mchambuzi kinda bwana mdogo Yusufu, ambaye yeye amekuwa akituletea tathmini mbalimbali. Na nikukumbushe tu kabla Yusufu ajaja hapa, mnyama amefikisha mabao 98 na anadaiwa mabao mawili tu kufikisha mabao 100 katika msimu mmoja, akiwa amefunga kwenye mashindano ya CAF Champions League, lakini pia FA na yale ambayo amefunga kwenye ligi. Pengine itakuwa ni rekodi kwa klabu ya Tanzania kufikisha mabao 100 kwenye msimu mmoja, ama itakuwa tofauti. Kama kuna rekodi zingine za timu ambayo imewahi kufikisha mabao 100 kwenye msimu mmoja, basi mtatusaidia. Yusufu, mnyama ana mabao yake 98 ili kufikisha mabao 100 ndani ya msimu mmoja baada ya kufunga mabao mawili ya hapo jana.
Ya kwanza nikurekebishe, kati ya timu ambazo zimefunga Profesa Nabi, usitafute baya na mashabiki Yefu usisahau. Ya.
Yaani timu ambazo zimemfunga mabao 2-0. Ihefu alimfunga 2-1.
Okay.
Lakini ile timu ambayo imemfunga afu yeye asifunge Nabi inakuwa tofauti. Kwa hiyo Simba, Vipers na US Monastir wao wamemfunga 2-0 2-0 2-0. Hiyo rekodi ya mnyama mabao 98 na hiyo ya kumfunga Nabi mabao 2-0. Kibu D hapo jana wanakwambia ana slide kama DROGBA, anateleza tu,
Ya kwanza tumpongeze Kibu Denis kwa jinsi ambavyo jana aliweza kuimanage pressure ya mashabiki, lakini pia akaonyesha uaminifu kwa kocha ambaye alimwamini na kumpa nafasi. Kabla ya Robertinho kuanza kufanya kazi na Simba, alisema kabisa mchezaji ambaye amemuona ni mzuri, si kwamba wengine ni wabaya, ni mzuri, kwake alikuwa ni Kibu Denis.
akampa na zawadi kule Dubai.
Watu wengi walichukulia kawaida sana, lakini kwa jinsi ambavyo Kibu Denis anaendelea kuiva na kutengenezwa inadhihirisha kweli kocha Robertinho alikuwa na sababu ya kusema vile, kwa sababu weakness yake jinsi ambavyo anakuwa anacheza, anakuwa ni mchezaji mwenye nguvu, lakini pia anakimbia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatakiwa kupongezwa. Kwa hiyo nimpongeze pia kocha kwa kumuona ni mchezaji ambaye anaweza kufaa kufanya naye kazi, na sasa hivi anatudhihirisha kwa sababu hata Pape Ousmane Sakho ameanza kuonekana ni mchezaji wa kawaida ukilinganisha na jinsi ambavyo tulikuwa tunamchukulia.
Bila shaka kwa namna ambavyo Kibu D amesemwa sana na mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, kwa hiki ambacho anaendelea kukionesha, anatoa funzo kwa wachezaji wa Tanzania na hata nje ya Tanzania kwamba ukisemwa basi usikate tamaa, endelea kupambania kile ambacho unakiamini.
Ya, kwa sababu baadhi ya mashabiki wenyewe hata wa Simba kuna kipindi ambacho walimkataa na kusema Kibu Denis si mchezaji ambaye anapaswa kuaminiwa, na ndio maana hata jana baada ya goli Baraka Mpenja anakuambia usimkatie mtu tamaa, kwa jinsi ambavyo alionyesha jana, jinsi alivyocheza. Ni mchezaji ambaye aliingia, alicheza kwa kujiamini, alisahau yote ambayo alipita, alijua ni nyakati ambazo mchezaji unatakiwa kuzipitia unapokuwa kwenye klabu. Kwa hiyo hawezi kukwepa maneno ya mashabiki kwa sababu ili ufanye vizuri ni lazima usemwe. Binafsi hata mimi watu wengi wanasema nachambua sawa, nachambua vizuri, lakini siwezi kujifananisha na kina George Ambangile, siwezi kujifananisha na kina Ali Kamwe kwa sababu tayari wale wamesha pitia, wana vyeti tayari wamesomea, kitu ambacho mimi kwangu ni bado. Kwa hiyo yeye kuvumilia yale ambayo mashabiki walisema, inampa sasa nafasi ya sasa kuonekana ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo ni nafasi ya yeye kuendelea kufanya zaidi ya kile ambacho alikifanya jana ili aendelee kuimbwa zaidi, kwa sababu ninachoamini ukifanya vizuri utaimbwa tu.
Na bila shaka hata wewe kila siku unaendelea kujifunza ili kuwa bora zaidi. Unapokuja kwa watazamaji uendelee kuwapa kile ambacho ni bora. Mtu mwingine ambaye hazungumzwi mara nyingi na amekuwa kwenye kiwango bora sana ni wenyewe wanamuita kiungo punda, Mzamiru Yassin. Msimu huu anasema amekuwa N'Golo Kante mtupu. Kazi ambayo ameifanya jana, Yusufu, unaionaje?
Kwanza nimpongeze kwa sababu mimi napenda kusema ni bora usielewe unachofundishwa lakini ukakisome unachofundishwa. Kwa sababu ukisoma kile unachofundishwa utaelewa. Kwa Mzamiru Yassin Saidi Selembe sasa hivi anajua kitu gani mashabiki wanakihitaji, na uzuri anakitimiza jinsi ambavyo anaweza. Kwa jinsi ambavyo jana nilimtazama, ni mchezaji ambaye kwa sasa anapaswa kuzungumzwa kwa kile ambacho anakifanya. Jana ameweza kusimama na Erasto Nyoni, akasimama na Nasolo Kapama, lakini bado kwake aliona ni kama yuko na Sadio Kanouté, kwa sababu tumezoea kumuona na Sadio Kanouté ndo anakuwa bora zaidi, lakini kwa jana amecheza na kila mmoja na amecheza kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo nimpongeze kwanza kwa sababu ana mwitikio mzuri kwenye majukumu ya kocha na anayatimiza kwa wakati. Ni kitu ambacho anatakiwa kupongezwa.
Na Mzamiru Yassin pengine ndo mchezaji ambaye hapumzishwi zaidi. Alitoka kwenye Taifa Stars mechi dhidi ya Uganda, akaenda Morocco. Wachezaji wengine wanapata rotation kidogo, lakini kwake amekuwa akiendelea kutumika siku hadi siku na kiwango bado kimeendelea kuwa pale pale. Pengine ni kipi ambacho kimebadilika sana kwa Mzamiru tofauti na yule mwanzo ambaye watu walikuwa kama wanamzodoa hivi hawezi kupiga pasi, sijui amefanya hiki?
Kwa kiasi kikubwa ameweza kuwanyamazisha mashabiki wengi, kwa sababu hata unaona sasa hivi Jonas Mkude hapati nafasi, lakini yeye bado ameendelea kusimama. Kwa jinsi ambavyo namuona, kwanza ni mchezaji anayetakiwa kupongezwa kwa sababu si namba 8 pia, lakini jinsi ambavyo anacheza amejitofautisha na wachezaji wengine ambao wapo. Simba ina viungo wengi, lakini bado kocha ameendelea kumwamini. Kwa hiyo Simba anaendelea kumpa nafasi ni kwa sababu hawana mchezaji mwingine anayecheza kwenye kiwango kile. Wanaamini Mzamiru asipokuwepo basi kunaweza pengo linaweza kuwepo kwenye mechi ambayo wataicheza. Kwa hiyo nimpongeze kocha kwa kuendelea kumwamini, lakini nimpongeze pia ye mwenyewe kwa sababu mchezaji anacheza kila siku lakini bado hachoki na kiwango kinakuwa ni kile kile, na uzuri majeraha kwa sasa ni kama hayampitii. Kwa hiyo nimpongeze kwa jinsi ambavyo anacheza na jinsi ambavyo anamridhisha mashabiki na hata na walimu na mwalimu pia.
Ukitaja wachezaji bora ndani ya kikosi cha Simba, ni rahisi kusema Mzamiru ndiye mchezaji bora mpaka hivi sasa, ama kuna mchezaji mwingine bora zaidi ya Mzamiru ambaye amekuwa na kiwango bora kwenye kikosi cha Simba toka msimu umeanza?
Naweza kusema hivyo, lakini kwenye eneo lile yeye ni bora. Kwa sababu kiujumla wapo bora.
Ila kiujumla,
Kwa hiyo ni kati ya yeye ni bora, lakini kuna miongoni mwao naye ni bora kwa sababu hawezi kucheza peke yake bila ya wenzake. Kwa hiyo wenzake ndo wanamfanya kuwa bora na yeye ndo anawafanya wenzake kuwa bora.
ukitaja wachezaji watatu bora kwenye kikosi cha Simba kwa hivi sasa, nani na nani wanaingia?
Bado na maswali magumu sana. Ni Mzamiru Yassin Saidi.
Wa kwanza.
Chama, Kratos, watatu niongezea.
Wewe umeshindwa.
Sio kama nimeshindwa, nimekuachia na.